Bwana asifiwe. Kabla ya kwenda kuanza maombi au kuingia kwenye maombi, tusome neno la Mungu. Neno letu la leo, somo la neno la leo linasema maombi dhidi ya taarifa mbaya. Maombi dhidi ya taarifa mbaya. Na kitabu chetu au mstari ambao tunaenda kusoma ni Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 30. Lakini kutokana na muda, kwa kuwa muda ili tuingie kwenye maombi, tunaweza kusoma kwa kurukaruka. Kwanza tusome mstari wa kwanza hadi wa 4. Nimesema ni Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 30. Lakini tutasoma kwa kurukaruka, tuanze mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka katika miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Tunaenda mstari wa 14 hadi wa 17. 14 hadi 17. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi mwana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya mkusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, e Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Tumalizie mstari wa 21 hadi wa 27. Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akakwea akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda alipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati ya wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakakaa katika siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo alipomkaribia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Mstari wa mwisho wa 27, tutaendelea hadi 30 kwa sababu ya muda. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao.
Download more on cnigerbeats.com.
Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukapokea taarifa mbaya. Tunamwona Yehoshafati alipokea taarifa mbaya kwamba anakuja kushambuliwa, lakini Yehoshafati hiyo taarifa mbaya haikumfanya aache imani yake. Alitunza imani yake. Imani yake ni kwamba Mungu ndio anayeweza yote. Mungu ndiye anaweza kumtoa kwenye matatizo yote. Yehoshafati alimuomba Mungu, alimlilia Bwana, na Mungu kupitia mtumishi wake akatoa taarifa njema, akatoa taarifa njema. Kumbe ukipata taarifa mbaya, ukiomba, Mungu anaweza kukuletea majibu na akakwambia kitu cha kufanya ili uweze kupata uponyaji wako kama ni ugonjwa, kama ili upate ushindi wako kama kuna hali ya kushindwa. Amina. Yehoshafati akapata unabii kwamba Mungu atawatetea nao watashinda, na ilikuwa ni vile wakaenda wakamsifu Bwana. Baada ya maombi, msifu Mungu. Baada ya kumwomba Mungu Kutokana na tatizo lako ulilo nalo, hebu msifu Bwana. Wakamsifu Mungu, nao maadui zao wakapigwa, yaani wakakuta maadui washapigwa, wamekufa. Walichofanya wakateka nyara, tena wakateka nyara siku 3. Oh, huyu Mungu ni mkubwa sana. Leo tunapoenda kuomba, tatizo lako amini kwamba linaenda kuisha. Sijui una ugonjwa gani unaokusumbua, sijui una tatizo gani, sijui una umaskini, sijui una mtoto wako ambaye hafaulu shuleni anafeli. Unapoenda kuomba, unapoenda kulitia jina la Mungu, amini kwamba rimosika, Mungu anaenda kukutoa kwenye tatizo lako. Hebu tuende kwenye maombi, tuende kwenye maombi. Baba Mungu asema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Unajua tatizo alilo nalo, unajua Bwana, unajua shida aliyo nayo, unajua adha aliyo nayo, unajua changamoto aliyo nayo, unajua huenda ni kwenye ndoa, unajua ni huenda kwenye masomo, unajua ni huenda kwenye biashara, kwenye fedha. Rimosika o ramosaka, Bwana onekana, Bwana mtetee, Bwana mtetee. Napoenda kuomba, hebu omba rehema mbele za Mungu, hebu omba rehema mbele za Mungu, hebu omba rehema mbele za Mungu. Ukishaomba rehema, hebu muombe Mungu akuwezeshe, akutoe kwenye hilo tatizo. Kama ni ugonjwa, Mungu wetu unamjua, unamjua msikilizaji huyu, unamjua msikilizaji huyu, unamjua mfollower wa hii channel kwamba ana ugonjwa huo Bwana, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, iwe ni TB, Bwana oh, onekana, onekana ukimponya, mhurumie mtu huyu, mponye. Mwingine ana changamoto kwenye ndoa, mume wake ashikiki, mke wake ashikiki. Mungu unajua tatizo alilo nalo. Horimosaka. Sasa mtumishi wako yupo Bwana mbele zako, anakusii Bwana umuonekanie kwenye maisha yake. Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana onekana. Huenda ameenda kupima amekuta na HIV, huenda ameenda amepewa habari kwamba mume wake anamchiti, huenda amepewa habari na watu kwamba mwanae ana matokeo mabaya shuleni, maendeleo ya mwanae ni mabaya kwa sababu ana vurugu shuleni, kwa sababu hafanyi vizuri shuleni. Lakini Mungu kupitia maombi ya mwanao ambaye anaenda kuomba siku ya leo, Mungu anaenda kumvusha. Hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba kwa tatizo lolote lililopo. Huenda ni taarifa ambayo umepata, huenda ni taarifa ambayo umesikia, lakini nyingine ambayo unajua siku zote lakini hujachukua hatua. Katika jina la Yesu Kristo, kila tatizo ambalo linakusibu, kila tatizo ambalo linakukabili kwenye maisha yako, oh, naita neema ya Mungu, naita neema ya Mungu, naita neema ya Mungu ya kuweza kutoa kwenye hilo jaribu, naita neema ya Mungu, naita neema ya Mungu ya kuweza kutoa kwenye hilo shida, ya kuweza kutoa kwenye adha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana mguse, mguse Bwana, mguse, gusa ndoa ile, gusa ndoa ile, gusa elimu ya mtoto yule, gusa Bwana yule mzee, gusa yule kijana, gusa yule mama, gusa yule dada, gusa Bwana wale vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, hata katika uchumba wao Mungu wamekutana na changamoto mbalimbali.
Download more on freenaija.com.
Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana ukawatetee, Bwana ukawatetee kama ulivyomtetea Yehoshafati Bwana, ukamtoa kwenye maangamizo yale, ukamtoa Bwana kwenye tatizo lile Bwana la kuvamiwa Bwana, huenda angetekwa nyara, lakini Mungu kwa sababu alikuita Bwana ukamsikia, msikie Bwana, msikie Bwana na watu wako wanaenda kuomba. Asante Bwana, maana unatenda katika jina la Yesu Kristo. Amini Bwana, amini kwamba baada ya maombi haya Mungu anaenda kubadilisha hali yako. Mungu anaenda kubadilisha, anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kubadilisha future yako, anaenda kubadilisha. Kama tatizo lilikuwa linakusibu, kama tatizo lilikuwa linakutesa miaka mingi, leo amini ndio limeenda kufikia mwisho. Horibosika. Basi usiache kutoa ushuhuda wako hapo kwenye comment, hapo kwenye comment, hapo kwenye comment Mungu alichokifanya. Naamini Mungu anaenda kufanya. Mungu hana umbali, Mungu hana umbali. Gusa pale ambapo unaumwa, gusa pale ambapo unaumwa katika jina la Yesu Kristo. Natuma nguvu ya uponyaji kule ilipo, kule ulipo, kule ulipo. Kama ni jipu, hilo ni jipu. Ninaona watu wana tatizo la majipu, naona watu wana tatizo la majipu sugu. Katika jina la Yesu Kristo natamka uponyaji. Jipu hilo likakauke sasa, jipu hilo likakauke sasa, ule uvimbe ukaishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye una changamoto kwenye ndoa, Mungu akakuguse katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo ambalo limetumwa kwenye ndoa kuharibu hiyo ndoa, ninalipinga katika jina la Yesu Kristo. Limekuja katika njia moja, wamekuja mapepo kwenye njia moja na wanaondoka kwa njia saba. Katika jina la Yesu, katoweke mahali hapo, katoweke kwenye ndoa hiyo, katoweke hali ya kutoelewana, katoweke hali ya mafarakano, ikatoweke Hali ya mabishi na magomvi katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo chuma ulete kwenye biashara, ninakupiga katika jina la Yesu, ukatoweke, ukatoweke. Natamka moto Roho Mtakatifu kwenye biashara, moto Roho Mtakatifu katika hiyo biashara. Wewe pepo chuma ulete, usiweze kuhimili, usiweze kuhimili huo moto, ukatoweke mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Na wewe msikilizaji ambao una changamoto yoyote, katika jina la Yesu Kristo, natamka leo hiyo mwisho wa hilo tatizo, natamka leo hiyo mwisho wa hiyo changamoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza kuendelea kuomba, unaweza kuendelea kuomba na unapoendelea kumshukuru Mungu na kumaliza maombi haya. Endelea kuomba na nasikia una hali ya kuendelea kuomba. Hebu endelea kuomba. Baba anasema ni asante kwa sababu ya hawa followers, hawa wasikilizaji ambao wameendelea kwa pamoja nami kwenye maombi. Mungu atetee, Mungu apiganie. Endelea kuwasikia Bwana, endelea kuwashindia Bwana. Oh, katika changamoto walizo nazo, huenda mwingine ana changamoto kazini, mwingine amefukuzwa kazi. Bwana mpe neema ya kurudi kazini, mpe neema Bwana kwa tatizo lolote, changamoto yoyote Bwana. Bwana ukampe Bwana, ukampe neema. Yule ambaye amefiwa na mumewe, yule mwanamke mjane analea watoto peke yake, mpe neema Bwana, mpe neema Mungu, mpe neema ya kulea watoto. Asante Bwana kwa maana unaenda kuwapigania wote katika jina la Yesu. Amen. Basi amini kwamba imekuwa kama Yehoshafat alivyoomba na Bwana akamjibu, na wewe amini kwamba Mungu anaenda kukujibu. Kama ni una maadui, maadui zako wataenda kupigana wenyewe kwa wenyewe, nao ushindi utakuwa ni kwako. Watapigana wenyewe kwa wenyewe, ushindi utakuwa ni wa kwako. Na kama kuna tatizo lolote, Mungu anaenda kulitatua. Mungu ana njia nyingi, anaenda kutatua. Amini kwamba Mungu anaenda kutenda kama tena kwa Yehoshafat, na kwako atatenda katika jina la Yesu Kristo. Usiache kuandika ushuhuda kwenye comment hapo kwa jina la Yesu. Amen.